Maisha haya ni mafupi sana. Ukipata nafasi ya kumwambia mtu unampenda, mwambie sasa. Akiumwa kampe pole. Akikuomba msamaha, msamehe. Ukimkumbuka mjulie hali. Usiyape majivuno nafasi. Tuna muda mchache sana duniani. Uhai ni zawadi.
Mkoi TV.
Usijali, najua nitakufa muda wowote kuanzia sasa. Sikutaka kuja hospitali ila manispaa imenileta hapa. Haya ni maneno ya mzee mmoja aliyekwenda hospitali ambapo alikuwa akizungumza na daktari wake aliyekuwa akimpatia matibabu. Mtazamaji, hii ni Mkoi TV na mimi ni Hilal Kanal. Kupitia maneno ya mzee huyu kuna funzo kubwa sana ndani yake, lakini pia kuna faraja. Karibu. Mzee aliendelea kumwambia daktari, usijali kuhusu mimi. Angalia nywele zangu zimekwisha. Mimi ni mzee, lakini wewe bado ungali kijana maridadi na ninautamani sana ujana wako. Nimejifunza vitu vingi sana katika maisha. Kama hautajali, nitakueleza kwa uchache kabla mauti haijanichukua. Nikiwa na umri wa miaka 4, nilikuwa nikifikiri dunia yote ni mimi tu. Nilipofikisha miaka 14, nilitamani kuitawala dunia. Nilifikiri ningekuja kuwa mtu maarufu ambaye amepata kuishi ulimwenguni. Nilipofikisha miaka 21, nilitamani kuwa mtu tajiri sana, na nilipokuwa na umri wa miaka 25, nilitamani sana kuwa na mpenzi. Na nilipofikisha miaka 40, nilitamani kuwa mtu ambaye nitatoa misaada kwa watu wasiojiweza. Sasa nipo hapa kitandani hospitalini kwako na kufa muda wowote. Unaona, nilitamani vitu vingi kwa nyakati tofauti tofauti katika maisha. Kikubwa zaidi ilikuwa natafuta furaha ya maisha. Njia nzuri niliyoiona njema ya kuitafuta furaha niliona ni kuwasikiliza watu wanachoniambia. Nilipotaka kuingia chuo kikuu nilitamani sana kusoma elimu ya wanyama, lakini kila mtu aliniambia nisomee uhandisi, kwamba ningekuja kuwa mhandisi mashuhuri sana. Hivyo niliwasikiliza wao, nikajiunga na programu ya uhandisi. Hakuna aliyekuwa akinisaidia ada. Nilikuwa nafanya kazi kama kibarua kila likizo ili kujikimu ada. Mwaka wangu wa tatu nilishindwa masomo baada ya kufeli vibaya. Masomo yalikuwa magumu sana kwangu. Wale walioniambia kwamba nisome uhandisi sasa wakasema ungejua ungesoma elimu ya viumbe hai. Nilipofikisha umri wa miaka 28, kila mtu aliniambia kuwa natakiwa nioe, kwani umri umeenda sana. Nikaoa. Baada ya miaka 6 ya ndoa, nilimfumania mke wangu na jirani yangu. Nilimuuliza kwa nini amefanya hivyo. Kwa dharau akaniambia nimwache, mimi simfai. Nilishikwa na hasira na sikumsamehe chochote. Siku iliyofuata niliporudi nyumbani kutoka kazini sikumkuta. Alikimbia pamoja na watoto wangu. Sikumpata hadi leo na kufa hapa nikiwa peke yangu. Nilipokuwa na umri wa miaka 40, nilishinda zabuni ya shilingi milioni 40. Zabuni yangu ilitangazwa katika magazeti na jina langu likiwemo. Siku iliyofuata marafiki zangu na ndugu zangu walifurika nyumbani, kila mmoja akiwa na shida yake. Baada ya wiki moja nilikopesha pesa yote kwa miadi kuwa ningerudishiwa ndani ya kipindi kifupi. Sikumaliza zabuni niliyopewa kwa sababu pesa yote ilinishia. Hivyo nilifungwa gerezani miaka 6. Hakuna hata mmoja miongoni mwa wadeni wangu aliyekuja kunijulia hali walau na kipande cha sabuni tu. Nilipotoka gerezani nikiwa mgonjwa sana, sikuwa na msaada wowote. Ngoja nikwambie kitu, sikujipa nafasi ya kusikiliza ni nini nafsi yangu inataka. Niliikana nafsi yangu na kukazana kusikiliza ni nini watu wananiambia Nami nilichukua moja kwa moja shauri zao bila kushirikisha nafsi yangu. Sasa nipo hapa, mtu pekee ambaye ninaye ni mimi mwenyewe. Ni vyema sana kuwasikiliza walimwengu. Ni busara sana kutafuta ushauri kwa watu, ila ni vyema zaidi kama utaishirikisha nafsi yako. Ni hatari sana kudharau kile nafsi yako inataka kukifanya, na ni hatari mno kudharau ndoto zako. Kijana wangu, mimi nilichelewa, ila wewe bado hujachelewa. Utakaporudi nyumbani, kaa chini, chukua glasi ya maji, funga macho yako, halafu ongea na nafsi yako. Jipe nafasi ya kufikiria, dadavua kila jambo, jiulize ni jambo gani unataka kufanya lenye tija katika maisha yako. Mtu pekee atakayeingilia ndoto zako ni Mwenyezi Mungu. Baada ya yeye, sikiliza nafsi yako kwanza. Najua inaweza isilete maana kwako kwa muda huu, ila kwa baadaye italeta maana, hasa baada ya matokeo ya aina yoyote yale. Sikiliza ya watu, usikilize moyo wako na tumia akili yako, kamwe usiache. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.